Naam, ni mchezo ambao kila timu itajiuliza kwa maana kwamba Azam FC wao ni nafasi nyingine pia kwa mwalimu kuweza kuangalia kikosi kinaweza kikachezwa na nani anaweza kuingia kwenye kikosi kama nani hayupo, lakini pia kwa Tanzania chini ya miaka 23 wao watajaribu kurekebisha makosa yao ambao waliyafanya kule Burundi na kupoteza kwa goli 2-0. Hii ni nafasi yao nyingine pia hata kwa mwalimu ama benchi la ufundi kuangalia katika mchezo wa marudiano hapa jijini Dar es Salaam nini kifanyike ili waweze kupata ushindi dhidi ya Burundi.
Timu zote mbili zikiwa tayari, Abdalla Haji Shaibu akionekana anaanza pamoja na kijana Ali Salum kwa golini, lakini vile Paul Godfrey Nyang'anya anaonekana pale, Awadhi Juma akionekana pale kwamba yu tayari kwa kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa vijana hawa, na bila shaka watataka kufanya vizuri wakiwa kwenye ardhi ya nyumbani, pamoja na kwamba walipoteza. Anaonekana pia Ramadhani Singano akipita pale, na yeye hajaonekana sana kwenye ligi, lakini pengine ndo mechi hizi za kuhakikisha kwamba anafanya vyema. Abdalla Haji Shaibu captain pamoja na Yakub Mohamed, yeye ndo captain wa mchezo kwa upande wa timu ya taifa chini ya umri wa miaka 23 na Yakubu yeye kwa upande wa Azam FC. Waamuzi wa mchezo wa leo ni Shafi Musa Mahinyo. Ukisikia Mahinyo tunajua ni kutoka kule kusini, lakini pia atakuwa anasaidiwa na mwamuzi wa pembeni line 1 Mohamed Isa pamoja na Ibrahim Kapunguti. Kapunguti pia watu wa kusini huko huko, na fourth official ni Hamisi Kiburula. Kocha Hans van der Pluijm.
Ukiangalia pia kwenye kikosi chake kuna baadhi ya vijana ambao wametoka kwenye ile timu ya vijana. Unaona pia Lusajo Mwaikenda ambaye pia alikwenda under 20 kule Dodoma kwenye ile timu ya vijana, anaona leo pia ameanza, na hii inakuonyesha kabisa kwamba anajaribu kutafuta wabadala pale ambako anaweza akapata wakati mgumu. Naam, hicho ni kikosi ambacho cha Azam FC, naona wakitumia pia mfumo wa 442 ama mfumo mama.
Vijana wa timu ya taifa chini ya miaka 23, jezi yake kocha Bakari Shime, yeye ndo anasimamia vijana hawa kuhakikisha tu kwamba mambo yanakwenda sawa sawa kwa upande wa kikosi chake. Na hiki ndio kikosi ambacho goalkeeper ni Ali Salum, ndo anakaa pale kwenye milango. Mbele kule ni Eliud Ambokile, Baraka Yusuf pamoja na Habibu Kiombo, wote watatu wameanzishwa kule mbele.
Naam, hii pengine mwalimu anaendelea kutafuta pia nani anacheza na nani na nani anaweza kukaa wapi, kwa sababu ukiangalia wote washambuliaji, Eliud Ambokile anaonekana akisimama na Baraka Yusuf ambaye pia alicheza katika mchezo dhidi ya Burundi kule Bujumbura. Lakini pia naam, na mashabiki nao wamejitokeza kidogo, wamejitokeza kwa sababu katika huu mchezo hakuna kiingilio. Hakuna kiingilio. Kwa hiyo majirani watu hapa wamejaribu kujitokeza.
Na mkabumbu ndo limeanza hivyo kwenye uwanja wa Chamazi. Hapa ni Azam FC wakicheza mchezo wa kirafiki na timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 23 ambayo inawania kufuzu kwa AFCON mwaka 2019 kule nchini Misri, ambapo kule ukishinda mshindi wa kwanza, wa pili na watatu unakwenda kombe la dunia au unakwenda kwenye Olympic kule Japani. Mimi ni Pasco Kabombe, niko na mwenzangu hapa Michael Nguli kukujuza kwa undani zaidi. Wakianza vizuri vijana wa Azam FC, Mwadini Ali Patika, Yakubu Mwadini Ali Mwadini ondosha Bruce Kangwa, cheza vizuri Lianga, Salmini Hoza anabadilisha upande kule, tafuta Idi kinakaa uzuri, anaondosha Amos Charles, jana ambaye anacheza mbao pale. Kaa uzuri Donald Ngoma,
Naona pia Juma Mwambusi pamoja na Mwalimu Hans jaribu kuelekeza utakiwa kufanya hivi.
kosea wadhi ule Singano Ramadhani, Singano toa pasi finyu ile, ingia kwa kutumia nguvu kidogo ile Paul Godfrey Nyang'anya, Habibu ya mpaka ndani huko, Habibu Haji Kiombo. Benchi la timu ya taifa ya vijana ukifuata wadhi, Habibu Kiombo atafuta namna ya kupenya penya afanye jambo.
Penyeza ndani kule, nafasi kwa vijana wale, lakini kaa uzuri goalkeeper Mwadini Ali Mwadini. Ilichelewa ile Ismail Aidan.
Naam, ilikuwa nafasi nzuri ambayo kama wangeweza kuitumia vizuri, kwa maana ya kuwa makini na kufanya shambulizi ambalo lingekuwa la nguvu zaidi, pengine wangeweza kupata chochote kwa maana ya goli ama pengine hata kona, hata shots off target pia ingeweza kutokea, lakini kwa mara.
Nafasi sasa hiyo akitengeneza Azam, anaingia nao ndani ile. Jaza ndani huku peke yake Singano kauremba sana ule. Mwamuzi kafunika kwamba ni penalty na anaonekana amekamata kadi. Anaonekana amekamata kadi, anaitwa pembeni. Anaitwa pembeni beki na yuko chini Ramadhani Singano. Anaonekana kulalamikia ile hali.
Naam, hii ndo penalty yenyewe. Naam, anaonekana hakugusa mpira, hakugusa ule mpira. Abdalla Shaibu hakugusa ule mpira. Na unaona jinsi hata ambavyo mwamuzi ambavyo alikuwa anaangalia lile tukio. Bila shaka ni penalty dhahiri kabisa.
Alikuwa karibu sana na aliona.
Naam.
Na kadi ya njano imeenda kwa Abdalla Haji Shaibu. Penalty anaonekana akijitengenezea Enock Atta Ajay ili aweze kupiga yeye. Golini yuko Ali Salim ambaye goli la kwanza kule Burundi alifungwa pia kwa njia ya penalty. Bila shaka anaweza kasaisha makosa yake. Enoki anaweka kwenye nyavu ndogo kule chini. Anaitanguliza Azam FC. Hili ni somo kwa timu ya taifa ya vijana sasa kuhakikisha wanarudi mchezoni na kupata magoli mengine mengi. Ndio maana ya mchezo wa majaribio.
Naam, ni mchezo ambao mwalimu anapata nafasi ya kuweza kurekebisha makosa. Angalia pia hata penalty iliyopigwa. Golikipa hakuwa na namna. Golikipa hakuwa na namna kikweli. Enock Atta amepiga penalty nzuri. Golikipa amekwenda kulia, mpira umekwenda kushoto kwake. Kitu ambacho wanasema hii ndio penalty nzuri zaidi ya kumuhamisha kabisa golikipa.
Habibu Kiombo, Salmini Hoza, tafuta kule Singano. Mwamuzi anasema ni foul. Kwa Paul Godfrey kamchezea foul Ramadhani Singano.
Naam, anaonekana kumshika. Paul Godfrey anashangaa vipi?
Bruce Kangwa anaiweka ndani kule. Ndosha Hamisi Abdallah Awadhi. Mchezo wa foul ile. Ismail Muhesa Tibwa pambana Mbaraka. Mchezo 1-2 ile magani. Chelewa kidogo Eliud Ambokile. Ambaye anachezea Mbeya City, shughuli ingekuwa nyingine, anajulikana Eliud Kiombo. Pembeni kule kwa Amos Charles, na kati imekuwa kubwa sana, imekwenda nje. Kana sasa kupanda beki wa kushoto ule Amos Charles, kijana ambaye anacheza mbao.
Baraka Yusuf tunajua ubora wake, ingawa siku za hivi karibuni.
Yazana ni Enoch. Goal kick. Pata cross nzuri ile, lakini maliziaje kwa sawa sawa.
Na huo ni mpira ambao ulikwenda moja kwa moja, unaweza kuangalia. Beki alikuwa anamwangalia tu, kama angefunga na maana wangeanza kulaumiana. Mpira umepita moja kwa moja. Hili nalo pia lazima pia mwalimu awaambie.
Inabidi aendelee kupata matibabu pale pale nje, lakini pia anaonekana amechanika kidogo kwenye uso wake.
Anaonekana jeraha usoni. Ameumia. Kama ameumia. Naam.
Namna alivyoanguka,
Ona jinsi alivyoanguka, lakini pia uzito wa Donald Ngoma.
uzito wa Donald Ngoma aswa ndo imepelekea. Naam, ameingia Oscar Masai kwa nafasi ya Abdalla Shaibu. Tanguliziwa tena na uzuri anaondosha Masai. Na kadi kwa mkononi kwa mwamuzi
Na
ikienda kwa Salmini Hoza.
eneo analocheza kidogo atakiwa kuwa makini.
Shuti limekuwa kubwa sana lile.
Na angeweza kuanza pia na Paul Godfrey.
Hamisi Abdalla. Hamisi Abdalla ambaye anacheza Bandari ya nchini Kenya. Kangwa Wanasiwe Tabu ameutoa nje.
Oscar Masai, Bruce Kangwa anapata kona nyingine tena Azam FC.
Hakuna goli lilofungwa kutokana na kona.
Idi Kipagwile anacheza ndani kule. Kiki amepoteza mchezo wa kwanza magoli 2-0. Habibu Kyombo, Eliudi kwa hajajishindilia vizuri, panda mbele ile kijana Amos Charles anajazwa ndani huko na kaa uzuri Yakubu yule Ramadhani, pasi haijaenda sawa sawa kama alivyotarajia, anauacha utoke. Paul Godfrey Nyang'anya, Ramadhani Singano anashambulia wao sasa. Ismail Aidani Muhesa kwa na wanao sana, auachi mara moja, nataka kwenda mwenyewe. Wakati mwingine ndo timu za vijana zilivyo, kila mmoja anataka kuonesha anaweza nini.
Na wanafahamiana, kwa hiyo wakitoka hapa wanaambiana kabisa kwamba bwana, unaona ile
Toka Mwadini, Leonard Ngoma, Idi Kipagwile, Salamini Hoza, Yakub Mohamed, Lusajo Mwaikenda ameshuka chini kidogo, Daniel Yanga, Paul Godfrey Nyang'anya, penyesha tena Paul Godfrey, Bruce Kangwa, ikiwa munda ile Hamis Abdallah, Paul Godfrey wakati huo anasogea sogea mbele kidogo, pembeni kule kwa Habibu, atolewa nje kwenda kupiga kona. Vijana wa timu ya taifa chini ya umri wa miaka 23
nafasi nyingine pia.
wameanza fupi, jaza ndani kule, kaa uzuri Yakubu na rasta zake ndefu kule, Eliudi ule kana kwamba nayo Eliud Ambokile mambo. Hata hivyo ulichelewa, mpira ulitoka nje ule. Na dakika 45 zimemalizika, mchezo kati ya Azam FC dhidi ya timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23.
Amos Charles napigwa anto ile ya Bibu Kiombo penyeza ile Amosi anapata kona, piga kona nyingi sana timu ya vijana chini ya miaka 23.
Tuone hii.
Ismail Aidan jaza ndani kule, gonga kichwa kile, goal kick. Kwa timing moja nzuri
Naam.
mapigwa ile na Ismail,
Ilikuwa ni kona nzuri. Kona nzuri ambayo naona pia Azam FC pia wanatakiwa waangalie. Naona pia
anapata foul si mbali sana, chezewa Ismail Mhesa Aidan. Donald Ngoma akiwa iko nje, kadi ya njano imetoka kwa David Mwantika, lakini alocheza foul ile alikuwa ni Lusajo Mwaikenda.
David Mwantika kuna kitu alienda kuzungumza ambacho mwamuzi hakukiafiki.
Pale yuko Hamisi Abdalla, Ismail Mhesa, goal kick. Na kujaribu Ismail Aidan Mhesa, kijana ambaye anachezea timu ya Mtibwa.
Mpira ulivuka vizuri. Ulivuka vizuri isipokuwa haukulenga lango.
Kijana anacheza Mtibwa na babake kacheza akastaafu pale na anafanya kazi kiwanda cha Mtibwa.
Mkurugenzi wa ufundi.
Mchezo wa foul kijana ule Ismail Mhesa, wana kibarua kikubwa sana kwa Burundi.
Naam. Kibarua.
Amekwenda beki wa kushoto kule, ni eneo zuri kwake Amos Charles, kijana ambaye anacheza Mbao FC. Ndio foul yenyewe alochezewa kwa beki wa kushoto kule, pazuri sana kijana ambaye anacheza Mbao. Amos Charles kapiga kubwa sana. Mwamnyeto ambaye anatoka Coast, lakini pia Hamisi Abdalla ambaye ametoka punde tu hivi, yeye anatoka timu ya Bandari ambayo iko kule Kenya. Ali Msengi, mpira umeongezeka kasi. Mwantika, Singano, Yakubu Mwadini Ali, Yakubu Mohamed, Mwadini Ali Mwadini, Lusajo Mwaikenda, Singano, Mwaikenda, Enoki Idi Wai, Ismail Aidan, Kiombo ameitangulizia Kiombo. Namna gani imekuwaje kwake ile
Naam, nafasi nyingine ambayo Habibu Kiombo anaipoteza kwa upande wa timu ya taifa chini ya miaka 23. Kwa nafasi ambayo tayari mlinzi alikuwa ameshafanya makosa. Alikuwa ni yeye tu kwa sababu tayari alikuwa ameshaingia kwenye eneo la 18, angeweza kutulia.
golikipa Ali Salum ambaye yeye anatokea Simba, Baraka Yusuf anatoka Azam FC na Ismail Aidan Mhesa akitokea Mtibwa. Moja kati ya saves ambao amefanya maana sana ni hii ambayo Chirwa enda akapiga shuti lile, lakini akawa amekaa sawa sawa.
Na unaweza kuona jinsi ambavyo pia goalkeeper alikuwa sawa sawa kuweza kukaa katika eneo husika katika wakati husika. Obrey Chirwa jaribio lake la kwanza na pasi pia unaweza kuona pia jinsi ambavyo
Na Enoch alikuwa anacheza mbele, ina Salamini Hoza anaweza akasogea au akafanya switching yoyote ambayo mwalimu atakuwa ameelekeza. Ismail Aidan, Eliudi sasa pembeni kule kwa Paul Godfrey, anaingiza ndani nafasi ile hakukaa sawa sawa ule kwa Mbaraka Yusuf. Nafasi amepata ile Mbaraka, lakini namna kumalizia haijaa sawa sawa.
na ukiangalia pia ilikuwa ni pasi nzuri, lakini Utulivu, naweza kusema ni utulivu kwa sababu tayari kama angeweza kutulia na ule mpira, alikuwa katika eneo ambalo nasema mabeki wanamuogopa kwa sababu ukimgusa tu ndivyo sivyo, mwamuzi anaweka penalty.
Mwamnyeto, Oscar Masai, Awadhi Juma, Oscar Masai onana katikati uzuri vijana hawa. Habibu Kyombo anaipenyeza maridadi sana ile kwa Baraka Yusuf. Kaa uzuri golikipa anaikamata Mwadini Ali Mwadini. Kana maonia pia.
Naam, ilikuwa ni pasi nzuri ambayo ilipigwa na Habibu Kyombo, isipokuwa mbio kidogo, nani wa kwanza kugusa ule mpira Baraka Yusuf, kidogo ilikuwa sababu Mwadini Ali aliweza kuwa makini zaidi kuweza kuzuia ule mpira, lakini ameonekana kuelewana sana katika
Kihimbwa, Eliudi rejesha ndani huku, kuna muunganishaji bado kwenye 18 umaliziaji au sawa sawa. Eliudi Ambokile alipata nafasi ile, ile cross akapiga cross dongo.
na bado kumekuwa kuna shida kubwa sana kwenye kumalizia mipira. Angalia hata mpira ambao alipiga, unaweza kuona nani angeweza kufika kule na kuweza kupiga ule mpira na kuweza kufunga kitu ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo hii inakuonyesha kabisa bado katika eneo la ushambuliaji kumekuwa hakuna maamuzi sahihi katika
Mwasapili Hassan anatafuta namna ya kupenya Azam FC, angalau na wenyewe acheze cheze upande wa pili huku ambapo Chirwa yupo anawasubiri. Na mpira mara nyingi umekuwa ukichezwa kwenye lango lao. Yakubu kaubetua sasa huku. Obrey Chirwa. Chirwa anauweka kambani. Hatimaye anapangwa, anafunga kuonesha thamani yake kwamba iko sawasawa na yu tayari kwa papatu papatu za ligi kuu soka Tanzania bara. Na hizi ndo sehemu zenyewe za kuonyesha kwamba yuko sawa sawa.
na ni makosa ya defense. Angalia jinsi ambavyo Chirwa alikwenda na ule mpira akawa anamshika, kitu ambacho ilikuwa si sahihi kwa sababu eneo ambalo alikuwepo Chirwa aliweza kutulia. Na angalia mpira uliopigwa pia na Yakubu Mohamed, inaonyesha kabisa kwamba defense na jinsi ya kujipanga imekuwa bado ni tatizo.
Daniel Yanga, dakika 4 zikiongezwa na fourth official Hamis Kiburula. Burula majina Kibaha Kibaha haya. Lusajo Mwaikenda upoteza ile kwa Awadhi Juma. Ni dhahiri Yakubu kacheza wrestling pale.
Na tayari ana kadi ya njano Yakubu Mohamed. Inaonekana dhahiri kabisa alikwenda kucheza faulo.
Kabwili akiwa nje na wenzake na Kibabage na Metacha na Ali Ali afuatilia wenzao nini.
Naam, hii ndio ile faulo. Unaona kabisa Yakubu alikwenda kucheza faulo. Kwa bahati nzuri tu mwamuzi hakumpatia kadi ya pili ya njano kwa sababu tayari ana kadi. Naam. Naam.
Dakika 90 zimemalizika, zikiwa zimemalizika namna hiyo dakika 90.
ambapo Azam anatoka na magoli mawili, timu ya taifa ambayo kuja kuangalia kama inaweza kutengeneza chochote kitu kwa ajili ya kupambana na Burundi.
Naam, mwalimu bado ana wakati mgumu kuweza kuangalia nini cha kufanya ili kuhakikisha timu inashinda, kwa maana ya kupata si kushinda tu peke yake, kupata goli 3-0. Lakini unaweza kuona pia mchezo wa pili wanaruhusu goli mbili zingine kama zile ambazo waliruhusu kule Burundi. Lakini pia safu ya ushambuliaji imeonekana bado haifanyi maamuzi sahihi katika wakati sahihi kuweza kupata goli. Unaweza kuangalia bado mwalimu ana kazi kubwa kweli kuweza kuhakikisha timu inaweza ikashinda mbele ya Burundi na kuweza kusonga mbele.
Wachezaji ni Obrey Chirwa ambaye amefunga goli la pili, akiwa ameanza na mguu mzuri, mashabiki wake wakitegemea mengi zaidi kutoka kwake. Kwa hivyo mambo kila akizungumza jambo na Mwasapili, ambia braza umetuacha kule, lakini ndio hivyo. Ambia naona bado unakomaa, naambia naam. Daniel Yanga na mchezaji wa Azam anasema waki warm down, wakipoza mwili sasa.
Watu wamezoea wanasema kuomba.
Hizi zimemalizika. Mwenzangu hapa alikuwa ni Michael Nguli, mimi ni Pasco Kabombe. Azam FC magoli mawili na Tanzania chini ya umri wa miaka 23 0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.